Chochote Mungu anaweka hazina yake, lazima wewe ndio umepewa mandate ya kulinda hicho chombo. Sikiliza, siwezi nikatumia huu mwili wangu ovyo ovyo. That's why ni wasichana wangapi wamenitongoza hapa? Wengi, mpaka wananiambia live. Mpaka mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, nataka nikupe zawadi." Nikamuuliza zawadi gani? Akaniambia uliniombea na Mungu ametenda. Sina chochote lakini niko na zawadi. Halo? Bwana apewe sifa. Wewe unafikiria ni zawadi gani nimeletewa hapa? Halo? Bwana apewe sifa. Kuna watu wengi wako hapa. Wengine mnatamani Mungu awape vipawa, lakini kwa sababu you are careless with your body. Wewe you are so much careless with your body. Kama wewe ni msichana, wewe ni matatu ya kupandwa na chochote, mlevi, mganga, mwizi, wewe hujali. Hata ukiona wa mkokoteni bora ako na pesa, ukiona chokora bora ako na pesa, ukiona sijui ni wanduti bora ako na pesa. Mwili wako umeutumia vibaya, na Mungu hawezi akatumia huo mwili. Mungu anatumia mwili ulio takatifu, maana mwili ni chombo. Hiki ni chombo ambacho Mungu anasema kwamba humu ndani ndivyo ninakaa. Lazima you must maintain your body in a way. Sio vyakula vyote mimi ninakula. Siwezi nikakula kama wewe unakula. Wewe ukifika hapo mtura hata hujui ni mbwa, hata hujui ni paka, umesaa meza. Huu mwili lazima utunze. Ili Mungu aweke roho yake ndani ya huo mwili, lazima huo mwili utunzwe. Siwezi nikakula kama wewe. Wewe unakula mpaka uwezi ukazunguka. Wewe mwenyewe unaharibu environment yako wewe mwenyewe. Yaani ni kwako kwa nyumba lakini huwezi ukajifunika blanketi. Na blanketi ni yako na wewe ndio unaharibu environment. So inamaanisha kwamba huu mwili ambayo Roho wa Mungu angekaa, mwili wenyewe hauyuko comfortable. Bwana apewe sifa. Umetumia mwili wako. Saa hizi mimi nilikuwa nafikiria kiukamba ni chakula. Halo? Siku hizi nasiona zinaanguka kwa vikapu za wamama. Ni chakula mama. Bwana asifiwe mama. Naonanga siku hizi viukamba zinaanguka kwa vipochi vya wamama. Zinakuanga chakula ya kupika wazee ama mahindi. You have defiled the temple of God. Sio tu kwamba kanisani Mungu nitumie, Mungu nitumie, Mungu nitumie. When you defile the temple, God departs. Ukiharibu mwili Mungu anaondoka. Bwana apewe sifa. Wengine mko hapa mnapea mwili wenu chang'aa, chang'aa sumu. Mmeamua kuua hii mwili. Mzee, usiku na mchana unamwagia mwili wako chang'aa hasi. Halo? Mwingine umepea mwili busaa mpaka ukitoka mwili mwenyewe unanuka kama choo. Wengine umetafuna mogoka mpaka mwili inakwambia mimi sio brada. Yaani unaendelea kusukuma mwili, mdomo imekaa brada. Mpaka mdomo inakwambia ndugu, sikuumbwa niende hii side. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako tumia mwili wako vizuri. Mwambie. Hao wako hapa Nairobi ama wale wa kufuta pesa ya gereza, mwambie gereza sema ongea. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako tumia mwili wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba vipawa haviji vikawekwa kwa miti, vipawa vinawekwa ndani ya mtu. Maana roho hukaa ndani ya mtu na mwili huu ndio roho wa Mungu anakaa. Bwana apewe sifa. Dada akaja hapa akaniambia vizuri sana, "Pastor, umeniombea, nimemwona Mungu. Nimekuja nikuletea zawadi." Nikamwambia leta zawadi tuweke kwa madhabahu. Akamwambia hujui zawadi ni nini? Nikamwambia sasa ikiwa wewe nitakuuza ama nitafanya aje? Dada mzuri, hana kasoro, mrembo kabisa, ukiangalia ako round yako sawa, zile quality zote ako nazo. Akaniambia, "Pastor, wewe uelewi, zawadi ni nini? Nataka nikupee zawadi." Nikamwambia si ulete uweke kwa meza. Akaniambia wewe hujashika.
Mrenda. Bwana apewe sifa. Ni wangapi walikula usiku saba? Kama ulikula saba, ukukula mimi nilikula mrende. Ni nderema. Hiyo ndio nilikula. Wewe kuna mtu alikula jana? Sasa hizi unasikia njaa? Basi sikiliza. Hata wanawake vile unawaona hivi. Halo? Hizi ni materials ambazo zimetengenezwa kwa kila material ya kila aina. Kama kwa duka tulivyo na manguo kuna ni chemini. Chemini. Eh? Kuna kitenge, kuna kotoni, kuna nini? Kuna taki, kuna freya na kuna fagilia. Hizi zote hata kuna overall. Halo? Na pia kuna dust coat. Kwa hivyo kuna mwanamke ambaye ni dust coat. Halo? Kuna mwanamke ambaye ni overall. Kuna mwanamke ambaye ni fagilia. Halo? Kwa hivyo hizi ni material zote Bwana ameumba. Hizi ni material zote Bwana ameumba kwa wanaume, kwa wanawake. Kwa hivyo sikiliza, usifikirie ya kwamba wewe utakuja kupata the best. Mama, hakuna mwanaume msafi, hakuna mwanamke msafi, wote ni wachafu. Hata usiposema amen. Naomba uende ukachukue maji uoshe udongo uone kama utang'ara. Mwanaume ametengenezwa kwa udongo, mwanamke ametengenezwa kwa udongo.
Enda waambie tena waendee maji.
Hakuna siku utang'ara. Hata vile umeoga saa hizi, jioni nitakupata ukioga.
Hiyo huwezi tosha.
Unaoga kwa nini kama ulioga asubuhi? Sasa saa hizi usaa kuwa mchafu, maana umesweat. Bwana apewe sifa. Usichafue roho ambayo Bwana ameweka ndani mwako. The altar that can make you succeed is the altar of the heart. Yenye inakaa hapa ndani, mahali Bwana anakaa, utajiri unatokana na ndani. Bwana apewe sifa. Kuna wanawake wako hapa nje si wanawake. Kuna wanaume wako hapa nje si wanaume. Ni watu ambao ni mifano ya watu. Ukisaa kaa na yeye, maisha yako yameharibika forever. Kuna ndugu akikuoa tu ndugu hivi, maisha yako. Kuna wasichana hapa mlikuwa na nyota na kusimu wameinua roho, wameinua wanadada warembo. Siku hizi wameleta kitu kinaitwa filter, iko kwa TikTok. Alo, wale watu wa TikTok, mkitiki mkitoka. Siku hizi kuna kitu kinaitwa filter. Dada hata kama ako na meno hivi akiweka hiyo filter, hey, ndugu ako hapo kwa simu. Hey, hey, hey. Yeah, asante. Kenya bao wameleta moto. Na tunakuuliza leo unaenda kwa Alafu baadaye nitakuombea. Kuja nikupea pesa, umenunua kwa nini? Hiyo ndio. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu aliona vyema tukue na hizi vitu. Unajua tungesumbuka sana. Aliona ni vyema tukue na hizi vitu. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nakwambia hivi. If you become careless with your body, do not think God will intervene. Demons will take control. Anybody who does not guard the body, because it's the body that carries the engine. When the body does not look presentable, even the engine is well. Those who are engineers, they can tell you.
If you buy a new engine, praise the name of the living God. Sasa wewe unapiga picha ama wewe una yaani watu wengine sijui mnakuanga namna gani. Hii mambo yote iko Facebook, iko YouTube. Ukitaka unachukua free. Nitajionea maneno. Ah, sikiliza. Wacha nikueleze kitu. Hata ununue gari mpya, injini mpya, uende uiweke kwa gari mzee, uweke kwa bodi mzee, lakini injini ni mpya, na uende in March usimame hapo bus station. Na mwingine ako na gari ambayo iko na bodi mpya na injini ni mzee, watu watapanda gari ha? Yenye injini mpya. So watu wanaona injini wataingia yenye iko na bodi. So wacha kutuambia hivi at pastor, Mungu anatazama roho, anatazama bodi. Okay, kama Mungu anatazama roho, sisi tunatazama roho. Sisi tunatazama roho, unatazama roho yako. Sisi tunatazama mwili. Kwa hiyo Mungu akitazama roho, kumbuka unahudumia watu. So watu wanatazama nini? So huu mwili lazima uwe presentable. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna kitu ambacho nataka nikufundishe wewe ambao unanisikiliza, na Mungu akusaidie usipoteze muda katika wokovu ukijidanganya. Before utamani Mungu akutumie, I'm on the one that the man, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, before utamani Mungu akutumie, lazima ujue kutunza hii mwili. Mungu hawezi akaweka kipawa chake cha kuponya watu wake kwa mwili wako alafu ende mbona mnaniangalia hivyo? Unafikiria ni watu wangapi Mungu ameita? Mama, unaona kuitwa ni haraka. Alo, lakini kutumika. Nikwambia hapa watu ambao wameitwa na Mungu mpaka Mungu amewanenea ni wengi sana, lakini kutumika hawatatumika. Kwa sababu gani? They are careless with their body. Yaani wewe unakula chochote, unavaa chochote, unaongea na yoyote. Kwani Mungu anaweza akakupa kipawa kama cha Ezekiel na uende ukunywe sumu ukufe? Ni watu wangapi watapoteza tumaini? Ni watu wangapi watatoka kwa Mungu? Apatikane kwa Prisama, kwa Chena, watu wangapi watatoka kwa Mungu? Ha? Sasa niambie kama mimi nipatikane na mwana na, okay, mimi nipatikane na mwanadada hapo, nitapoteza imani ya watu wangapi? Lazima before Mungu akutumie, lazima uchunge huu mwili ili kile ambacho ameweka ndani mwako kifaidi watu. So saa zingine najinyima raha, najinyima vitu nyingi. Kwa sababu gani? Ya wale watu ambao wananitegemea, kwa wale watu ambao kuna imani ya Mungu wangu. Nikimesa kwamba nigonge bibi, alo akija hana meno, nitapoteza imani ya watu wengi sana. My God, Mungu wangu atadharaulika. Kuna watu hapa mmeanguka na mkafanya Mungu akadharaulika. Mkafanya jina la Mungu likadharaulika. Mnaongea Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Praise God, praise. Wewe nyamaza. Ulimuona wapi? Praise God. Nyamaza. Sema mama yako asifiwe, si Yesu. Maana unaongea lakini your character does not resemble God. Kwamba kuna watu wamefanya Mungu kudharaulika ni Wakristo. Mwenye amefumaniwa na mzee wa wenyewe Mkristo, mwenye ako kwa pombe Mkristo, mwenye ako kwa usherati Mkristo, mwenye ako na kamili skirt Mkristo. Hata vile umevaa kuja hapa ndani, hiyo ndio uko nayo peke yake best. Ukitoka hapa, zile viwanda uko nazo, unajifunga kama mboga ya teni, sasa unaendelea kuja hapo taba taba taba, na wewe umeshinda haleluya, praise God. Angalia chini. Angalia chini lakini upole. Angalia chini, angalia mwenzako, ni wewe tunasikia na mwambie ni wewe tunaongea. Hamtafanya Mungu kudharaulika. Wewe ndio watu wanajua kwa plot usiku. Haleluya.
Haleluya, haleluya, hakuna Mungu na nguvu za Shetani huyo ni Meri usiku. Asubuhi ni mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu. Mpaka unashindwa. Bwana apewe sifa. Mpaka unashindwa ni nini kimekaa na Wakristo? Usiku ndio unasikia saa 8 ya usiku. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mapepo na majini, riso riso riso, angamiza angamiza. Lakini zile tabia uko nayo, hata mtu akiulizwa Saitani na huyu ni nani, atasema ni huyu. Unafanya jina la Yesu kutukanwa, maana matendo yako hayafanani kabisa, hayafanani kabisa. Bwana apewe sifa. Kama kuna mtu mfifu na mchoyo, Mkristo, badilisha akili yako na mawazo yako, tunza mwili wako. Hata jana niliambia mke wangu, siwezi nikakula kwa hii nyumba saa 3. Kuanzia leo ninakula saa 2 ama saa 1. Kama ni wakati wangu wa kukula. Hili mwili ipate nafasi nzuri ya kufanya digestion. Mambo ya kunipea chakula saa 6, saa 6 hiyo ni lunch. Hiyo ni lunch. Nikule mapema ili mwili niitunze, ili itumike kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kwa sababu hii mwili the moment natamani Mungu anitumie, ni mimi pia niwe na akili ya kutunza hii mwili. Asi umesikia? Umepita hapo kwa barabara, hata utanawa, usachukua mutura. Alafu unaanza kukimbia sasa, basi nimekimbia. Sienda 100 meters. Hello. Tunza hii mwili. Hili Mungu naye akuaminie vitu vilivyo vyake. Biblia inasema na Yesu alipokuwa anakuwa alijitunza akawapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi mnatamani Mungu awatumie, hawezi akawatumia. Why? Ninyi wenyewe ni wajabu. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi akakutumia kwa maana wewe ni mchawi. Kuna watu wanasema kwamba hata uko mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nienda hawa hapa wa mbele wananiangalia serious. Wacha ni Bwana apewe sifa. Kuna watu Mungu hawezi akakutumia kwa maana wewe mwenyewe ni mchawi. Unataka akupee kipawa ndio uroge watu. Kwa sababu gani? Maneno ya kinywa chako peke yake. Kama watoto wako ile kuwatusi, ile kutusi unatusiki watoto wako. Takataka. Eh? Saitani. Pumbavu. Yaani watoto wanatukanwa mpaka unashindwa. Ningeitwa kama niweze, yani niwameze hivi. Ile matusi yenyewe unatusiki bwana yako. Mdomo wako lazima uwe safi mbele za Bwana, ili Mungu naye aweke hasira yake ndani yako. Ambia mwenzako lazima uache matusi. Hata kama hataki kuongea, mwambie uache matusi. Unatusingi vibaya sana. Mwambie asijifanye, mwambie wacha matusi, unatusiki vibaya sana. Unaona vile anakaa mpole? Anaweza tusi, unaona vile anaweza tusi. Wewe muangalie. Saizi ni mzuri sana, lakini hapa akitoa maneno, angalia mwenzako vile ako mpole. Unaona vile ako, wewe kwanza hapa wako wapole. Hey, hey, hey. Wakute kwa nyumba wakiwa peke. Nasikia mzee anaambia mke wake ya kwamba sijui niliangalia wapi. Kwanza wewe ndio unafanya sifanikiwi. Sasa wewe mbona ulioa mwenye anafanya ufanikiwi? Si ungeoa mwenye ati ng'ombe. Si kwani ng'ombe inaweza koa, mtu anaweza koa ng'ombe? Ambia mwenzako utabadilika tu. Mwambie utabadilika tu. Upende usipende. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Haikuwa topic yangu, ilikuwa ni mpaka hapo kile mtumishi wa Mungu. Ah, usikate. Usikate, wacha iendelee. Kile mtumishi wa Mungu amesema na itakuwa ya baraka. Amini, amini nakwambia.